It is indeed a political season, and political parties must assure their supporters that they are indeed free and fair. And Samburu North MP Alois Lentoimaga has sent out an appeal to the national government to consider distributing relief food in 12 counties, including Samburu, that have been affected by hunger. Speaking at Bendera Primary School in Samburu North, where he launched a 20 million shillings bursary kitty, Lentoimaga said many families are starving as they wait for the cash transfer program that is taking too long. According to Lentoimaga, families that have been affected by hunger in the region are in dire need of relief food.
Haya, acheza
Niliyano Mixed Day
ya kulala nje.
29. Mixed Day Secondary School.
Mwaka huu na mwaka iliyopita tumeona kuna shida ya upungufu ya pesa kwa sababu ng'ombe imekufa, mbuzi zimekufa, hata ngamia. Kwa hivyo wazazi wako na changamoto kubwa sana kwa mambo ya ukosefu wa karo ya shule. Kwa hivyo hii pesa ambayo tumepeana leo itaenda kusaidia, si kulipa yote, lakini itasaidia tu at least walimu wasifukuze watoto shule, kwa sababu mtoto akiwa shule anahitaji chakula ndio akae kusoma. Kwa hivyo hii pesa itasaidia shule ambayo headmaster ama principal kuhakikisha kwamba mtoto anabaki shule, mzazi akijipanga. Kwa hivyo hii inasaidia sana.
Give up, wamekata tamaa kwa sababu ya hali ya ukame vile kumekuweko. Sasa hizi pesa za CDF zitawasaidia kuweza kuingia katika shule, zitaweza kuwamudu katika mashule yao. Kwa hivyo hizi pesa zimekuja wakati unaofaa, kwa sababu wakati huu ni kweli uchumi uko mbaya, kiangazi kimekuwa kingi. Kwa hivyo hizi pesa zitakuwa manufaa sana kwa wanafunzi wetu. At least hata wakienda kule shuleni, wale walimu wataweza kuwahifadhi, tukiamini Mungu ya kwamba mambo yatarejelea kawaida.
Sana sana sisi hatulipishi karo, ni public school, kwa hivyo hatulipishi. Ile msaada tunapata ni kutoka kwa ministry, chakula ile wanatuletea. Sana sana chakula ikiwa shule, wanafunzi wanakuwa wengi kwa shule, absence inakuwa reduce, kwa hivyo inasaidia sana.
And it is that story from Samburu that brings Weekend at 1 to an end. Remember, we are busy bringing you the latest, especially when it comes to that state funeral that we expect sometime next week. KTN News will bring you that and much more. My name is Dennis Asato. Many thanks for staying with me on Weekend at 1. Scoreline will be coming to you on KTN News at 2 p.m. Enjoy the rest of your viewing. Good afternoon.